So ili uombe hiyo mchongo crypto, kitu ya kwanza inabidi uwe na Telegram. Hii ni messenger of which I hope kila mtu anaweza kuwa nayo. Application ya pili ni iMe. iMe inafanya kazi kama Telegram, lakini uzuri wa iMe tunaitumia kwa sababu tunataka tuwasiliane maybe na founders ama na administrators direct. Sasa ukitumia Telegram unapata ni kwamba ni ngumu sana kuona administrator wa project, lakini through iMe ni rahisi. Then application ya tatu ni CoinGecko. CoinGecko kwa sababu ni platform tunayoitumia kuangalia taarifa tofauti tofauti za project. So nitaingia direct kwenye CoinGecko yangu leo. Nitaenda kuangalia projects kadhaa ndogo ndogo ambazo kupitia hizo nitaenda kucheck na founders au administrators. Unaona? So let me go to categories. Niangalie category gani ambayo ni naweza nikawasiliana na watu. Nataka niende kwenye play to earn. So nitaangalia play to earn games, alafu nitaangalia hiyo project. Nikishapata Telegram yake nitafungua link via iMe, alafu kutoka kwa iMe hapo sasa nitaanza kuwasiliana na founders na nini. So let's say this is my DeFi pet. Nitaangalia, nitaenda kwenye info niangalie. Yes, this is Telegram ya my DeFi pet. Sasa sifungulii na Telegram, nitaifungulia na iMe. Kwa hapa ninachoenda kukifanya ni kuangalia administrators. Okay, nitaangalia hapo group ina members na members 1,000 wako online. Yeah, you can see huyu ni admin wa kwanza, imeandika has access to message. Ukiangalia hapa admin wa kwanza unaona ni bot. So tunatafuta mtu wa kuwasiliana naye. Unaona admin wa pili huyo hapo yuko verified kabisa, umeona. So from here unaweza ukawasiliana na huyo admin. So nishapata admin. Nitakachokifanya hapa nita text kwanza. So I have my text nishaiandika, nitamtext hapa, nitamwambia, "Hello, I've gone through the roadmap of your project and love the project. I love the project like this, such a plan, and work towards it. I would love to come and contribute in a community." Sasa unavomtext kwanza usioneshe kwamba sijui unataka pesa, sijui unataka kulipi, unataka akupe pesa, au pia makosa unaweza kufanya ni grammar. Make sure grammar yako iko vizuri. Kama haiko vizuri, just Google grammar checker, utaona grammar checker nyingi. Unaweza ukapaste text yako ukaona ikatengeneza grammar ikiwa vizuri. So hapa mimi nitamtumia text alafu nitasubiri ajibu. Sasa umeona, unafanya hivi, unaweza ukafanya kila asubuhi, unatuma kwa 20 projects admins, unatuma tu kila asubuhi, kila siku, ndo watu wanaopata michongo, au sio? Lakini bila hivyo huwezi kupata mchongo kirahisi. So ukifanya hii mara tatu, mara nne, mara tano, umetoboa. So maybe kati ya 20, maanake kwa siku 5 za weekdays umetuma kwa watu 100, au sio? Then kati ya 100 assume 1% ndo anaweza aka reply. Huyo akireply, then utaenda utamtumia text ya pili. Sawa. So kwa mfano mimi nitakutumia hii text, Namwelekeza sasa mimi ni nani, mfanya nani, umeona? Then you proceed, utaelekeza wewe unaweza ukafanya nini hapa. So naambia okay, I can bring more members, engage them with the project. I'm Gabriel Patson, hivyo blah blah. Then utaonyesha link ya hizo platforms zako na vitu kama hivyo hapo. Mwisho wa siku wakupe mchongo. So hiyo ndo jinsi ambavyo mimi personally huwa naomba huko mchongo kufanya kubuild community za crypto, lakini pia kufanya kuwa moderator kwenye platforms zao. Yes guys, imekuwa kama bahati. The guy nilimtext, amenijibu. Nimemtext hapo, unaweza ukaona saa 1:51, amenijibu saa 2:44. So what I can do, namtext tena, namwelekeza nini ambacho naweza contribute, alafu yeye ataangalia pia kwenye page zangu ambacho nimekuwa nikifanya, then atanijibu. So let's give it a try, alafu tutaona nini kita happen hapo. Kwa just ukifanya hivi kila siku kwa project 20 au 10, then kwa mwezi huwezi ukakosa hata project moja ya kuishi nayo. Just send, tuma. Ukienda kwenye coingecko angalia projects ziko nyingi sana, ila muhimu tu umezipitia projects, halafu una check hao administrators.